Bwana mmoja maskini sana alikuwa akiishi na mke wake. Siku moja mke wake ambaye alikuwa na nywele ndefu sana alimwomba amnunulie chanuo. Mwanaume alimhurumia sana mkewe na akasema hana pesa. Na kumweleza hakuwa hata na pesa za kutosha kurekebisha mikanda ya saa yake ambayo ilikuwa imekatika hivi karibuni. Mke alitabasamu na kumtia moyo mumewe. Siku iliyofuata mwanaume wakati anakwenda kwenye mihangaiko yake alipita kwenye duka la saa, akauza saa yake iliyoharibika na kununua chanuo kwa ajili ya mke wake. Lakini aliporudi nyumbani alishangaa alipomwona mke wake na nywele fupi sana. Alipouliza, mkewe alimjibu kuwa ameuza nywele zake ili kumnunulia saa mpya. Machozi yalitiririka kutoka machoni mwao. Sio kwa vitendo vyao, bali ni kwa kila mmoja kudhihirisha upendo wake. Mwanangu, upendo sio kuwa na kila kitu, bali kupendwa na yule unayempenda ndio kila kitu. Kwa hivyo dhamini upendo wa wale wanaokupenda na ujitolee kwa uaminifu. Kama hutoni-follow, unaweza kukosa kuniona tena. Lakini kama umeni-follow, Mungu akubariki na karibu sana mwanangu.